الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd. Mheshimiwa kaka yetu Hamad Masauni, naibu waziri wa mambo ya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maneno yangu mafupi kabla ya kukaribisha, kwanza ni kuishukuru hii lujna ambayo imetuandalia daura hii kwa maudhui ambayo inawaleta Waislamu pamoja na kuishi kwa amani. Haya ni malengo mazuri, ndiyo malengo ambayo bila shaka tungependa kuona taasisi zote zinawaleta watu katika unwani ya namna hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni naibu waziri wa chombo au wizara inayosimamia ulinzi wa Watanzania na mali zao. Nikuhakikishie kwamba ule wakati wa sisi Waislamu kuumizana na kuchomeana na kupakaziana umepitwa na wakati. Sasa tuko katika Uislamu wa kuwa pamoja, tukiwa tunatofautiana taasisi zetu, madhahibu zetu, manahiji zetu, lakini wakati wa kuchomeana kwa misingi ya ikhtilafu umepitwa na wakati, na Waislamu hatupaswi kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo ni kupoteza nguvu zetu na kuwafurahisha maadui. Adui siku zote haangalii madhahibu wala miasasa yenu. Kama ni adui akipiga, anapiga bismil Islam. Na ndio maana leo unaona wenzetu hawa Ansaru Sunna wametualika hapa. Mimi ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini natokea Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na sisi tunawakubali kama mashehe zetu, kama ndugu zetu. Hadhihi hiya alwahda, huu ndio umoja na ndio salamu ambazo tunazokupa kwamba tuko pamoja kwa ajili ya maslahi ya Uislamu na Waislamu.
Waheshimiwa mashehe na wa taasisi hii, kwanza ni nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake nyingi ambazo ametuwezesha leo hii tukiamka tukiwa wazima na afya njema, tukaweza kuja kukutana hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu sana. Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa heshima mlionipatia hii ya kuja kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii. Lakini katika mchanganuo huo huo wa elimu, wa umuhimu wa elimu, kawa mmegusia vitu viwili muhimu sana ambavyo vinafungamana na elimu. Moja, Sheikh wa mkoa hapa amelisisitiza sana na mimi nawapongeze. Amezungumza, nataka nimnukuu, kwamba wakati wa kugawiwa au kujigawa Waislamu sasa haupo tena, wakati umekwisha. Kwamba kama kulikuwa kuna mtu anadhani labda aidha ni Muislamu ama sio Muislamu ama hana dini, maana wakati mwingine sisi wenyewe Waislamu tunajigawana, na mara nyingi inakuwa tatizo liko kwetu wenyewe kwa maslahi mengine ambayo yasiokuwa na Uislamu. Kwa tungekuwa tunaangalia maslahi ya Uislamu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusingethubutu kugawana, kwa sababu hata yeye mwenyewe ana mifano mingi. Nyinyi mnajua zaidi mashehe, wala sina ubavu mimi hapa wa kutoa elimu hapa ya dini ya juu ya namna ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoonyesha umuhimu wa kuungana na kwamba tofauti za ufahamu baina yetu haziwezi kuwa chanzo za kutugawa. Kwa hiyo hili swala la kuikomboa elimu hasa kwa sisi Waislamu, umoja wetu na mshikamano wetu hakuna mjadala wake wala mbadala wake. Nimeona nianze kwa kusisitiza hili kwa sababu ni ukweli usiopingika. Hali ya elimu kwa Waislamu iko nyuma, na wala hili sio siri. Shule zetu za Kiislamu zimekuwa hazifanyi vizuri. Kwa nini? Tuna dhima kubwa sana Waislamu ya kukaa tukajiuliza, mimi binafsi nimetoa mchango gani ya kuimarisha elimu katika nchi hii? Napozungumza shule za Waislamu, maanake wanasoma Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo hakuna ubaguzi katika hili. Lakini inaonekana kuna mapungufu makubwa katika kuendeleza shule zetu za Kiislamu na utaratibu wetu wa kuendeleza vijana wetu vile vile katika misingi ya elimu. Kwa hiyo mimi naendelea kutoa hili kama changamoto.
Masuala ya umoja baina yetu umezungumzwa, hata mzungumzaji wa mwisho amezungumza swala la umoja. Umoja sio kwamba tunatakiwa wote tufanane, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kinachotakiwa ni yale malengo yetu makuu yafanane. Hicho ni kitu cha msingi. Tutafikiaje umoja wa aina hiyo? Taasisi ziko nyingi. Tutoe mfano wa nchi kama Sudan mathalan au Uturuki, ni katika nchi mbili ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika swala la kuleta pamoja taasisi za Kiislamu. Sudan wanachokifanya, kuna summit ya taasisi za Kiislamu inafanyika kwa mwaka mara moja, kama ambavyo mashekhe wamefanya hapa. Inaita viongozi wote wa taasisi za Kiislamu kubwa. Katika summit ile kila mtu anaelewa kwamba wanakwenda pale kupresent mambo ya msingi katika strategic plan yao walionayo au action plan ya mwaka ule, lakini wanaanzia kwenye strategic plan. Wanaangalia kwamba taasisi fulani inajihusisha na kitu fulani, kwa hiyo wanajaribu kuoanisha yale malengo yote, zile yale malengo ambayo yanafanana katika zile taasisi, wanaangalia jinsi gani wanaweza kufanya kazi kwa pamoja. Yale ambayo hawafanani wanaangalia jinsi gani ya kuwatia nguvu wenzao katika yale malengo. Na mwisho wa siku wanatoka pale na priorities, vipaumbele vya taasisi zao na umma mzima wa Waislamu kama nchi ya Sudani. Vile vipaumbele kila mtu anatoka navyo ndivyo ambavyo wanavizungumza katika makongamano, ndivyo ambavyo wanavizungumza katika media zao walizonazo.
Kwa hiyo huu ndio umoja ambao tunakusudia, sio umoja wa kufunga pamoja, kufungua pamoja, kufanana. Sio umoja tunaozungumzia huo, na ni umoja katika mambo ya msingi. Hatuwezi kufanana katika vitu vidogo hivyo vinatofautisha, lakini ni umoja katika mambo ya msingi ambayo yanatufikisha katika mafanikio. Kwa hiyo mifano hii ni mifano mizuri ambayo nimeiona kwa ndugu zetu wa Sudan na jinsi gani ambavyo wanafikia malengo yao. Ukiangalia leo kama Waislamu Tanzania, ni vipi vipaumbele vyetu? Nikianza kuuliza hapa kwa viongozi walioko hapa wa taasisi, wallahi tutatoka na vipaumbele vya ajabu sana. Kila mtu ana kipaumbele chake. Kila mtu atasema kipaumbele changu hichi hapa. Mwingine atasema kipaumbele changu hichi hapa. Hatuna vipaumbele vinavyofanana ambavyo ni vya msingi kabisa. Na hiyo inatafsiriwa na message ambazo zinatoka katika media zetu. Alhamdulillah, media ziko nyingi. Kuna TV Imani, kuna TV Africa, kuna Mahasin TV, kuna ZBC2, nimesahau wengine, kuna New TV Africa nyingine ipo tena. Tumeelewana? Hizi ni katika upande wa TV, actually ambayo radio. Lakini wewe fanya scanning katika vipindi vya televisheni hivi, angalia, unakuta kinachozungumzwa pale hakuna priorities ambazo ni za kwetu sisi kama Watanzania zinazungumzwa katika media ile. Bali shekha anapokwenda pale anazungumza kinachokuja kichwani kwake. Sasa hivi tumetoka kusikiza mada ya al-ghulu kutoka kwa Sheikh Ibrahim jazahullah khair. Kuvuka mipaka au kuwa msimamo mkali katika dini. Hili sio jambo dogo ndugu zangu. Wallahi ni tishio kubwa katika nchi yetu. Hivi ninavyozungumza leo, shule zetu nyingi zimetekwa na watu wa ghulu. Huwezi kwenda ukazungumza na vijana wa Kiislamu leo, hawakusikilizi. Wanataka maelekezo kutoka kwa shekhe wao fulani, ndio waambie msikilizeni huyo au msimsikilize huyo. Hawa ni vijana ambao kesho wanakuja kuwa viongozi. Wako mashuleni na kila siku wanaongezeka. Nimalizie kwa kusema kwamba kuna umuhimu mkubwa vile vile kuhamasisha vijana wetu ambao wanasoma elimu ya juu hasa katika masuala ya dini kujiendeleza katika masuala ya elimu. Tanzania ni katika nchi ambazo zina wanafunzi wachache sana wenye master na PhD. Na hii ni katika tafiti za kimataifa na hususan za East Africa. Tanzania ndio inashika mkia kwa wanafunzi wenye master na PhD. Baada ya Kenya, Uganda ndio inafuatia Tanzania. Pamoja na kuwa sisi ndio population kubwa ya Waislamu, lakini vijana wetu wakimaliza thanawi, alhamdulillah, ananyoa mikono juu, amepewa msikiti wa kuswalisha, kwisha kazi. Hakuna ambitions za kuendelea na masomo. Na sisi kama taasisi hatumhamasishi au kuwatafutia nafasi za kwenda kujiendeleza na masomo. Akimaliza degree ya kwanza ndo kabisa amekinai kwamba yeye ameshakuwa alimu mkubwa sana. Miaka ya nyuma sisi taasisi yetu ilizungumza na taasisi moja ambayo sasa hivi haipo, kwamba tunahitaji kuwa na chuo kikuu cha Kiislamu. Sio kama kile cha MUMLA, cha Kiislamu kwa maana ya masomo ya sheria, dawa na mengineyo. Wakasema hakuna wasiwasi, kama ardhi ipo, alhamdulillah, hakuna wasiwasi, lakini vile vile tuambieni kuna watu wangapi ambao wana PhD pale wanaweza wakawa ni wa mahadhir malecture katika chuo hicho. Shekhe, ilikuwa mtihani. Wallahi ilikuwa mtihani. Mnaanza kuulizana fulani fulani fulani, ukimpigia simu sasa, mimi bwana nilichukua tu master sikuendelea tena. Kwa sababu utaanzaje chuo kikuu huna watu wa kukiendesha? Ina maana ukachukue Kenya. Kenya ukitaka kutangaza leo unataka watu wenye PhD katika sheria, utawakataa mwenyewe. Hawana kazi, wengi wamejazana. Sasa tunapokuwa tuna foresight future ya elimu ya Kiislamu katika nchi yetu, lazima tuangalie watu hawa tulionao. Je, wanaweza kuja baadaye wakasaidia? Leo mkiletewa chuo mkijengewa, ina maana tutabidi tuchukue walimu kutoka Kenya waje hapa tuwajengee na nyumba, tuwahamishe waje wafanye kazi kwa permit. Hakuna Watanzania ambao wana PhD na wenye masters ni wachache sana. Kwa hiyo ndugu zangu, forum kama hizi ni muhimu sana katika kubadilishana mawazo, fikra, lakini kutoka na maazimio ambayo tunaweza tukayafanyia kazi. Taasisi zetu na zile umbrella organization kama Basuta, Sheikh Mohamed yuko pale, Hayatul Ulama, mashekhe wako hapa, jumuiya na taasisi sijui. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kuzileta hizi taasisi pamoja. Ni vigumu, lakini kuleta yale malengo makubwa pamoja na kuzifanyia kazi ili jamii yetu ya Kiislamu tuweze kuihudumia. Kinyume cha hivyo itakuwa ni dhima kubwa kwetu sisi kama Waislamu, dhima kubwa hasa kwetu sisi kama viongozi ambao tumejinasibisha vyeo vikubwa vikubwa, lakini tunashindwa kutoa huduma kwa jamii yetu ya Kiislamu ambayo kusema kweli inasafa katika maeneo ya elimu, katika maeneo ya afya, katika maeneo ya uchumi, na sisi tunakuwa hatuna njia mbadala Ya kuweza kutatua matatizo yale kwa hali tuliyokuwa nayo hivi sasa. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.